Yes, karibu mwanamichezo mwenzetu, hii ni Data Sports. Hakika no bla bla. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco itakuwa umefanya vizuri kweli kweli. Lakini siko peke yangu, niko na Yusuf Katalambula. Tunakwenda kutazama kikosi cha mnyama bwana, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamesafiri kuelekea Ivory Coast kwa ajili ya mchezo wao wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas. Ni mchezo dume kweli kweli, kukata na shoka. Mnyama anatafuta matokeo japo ya sare kwenye huo mchezo ili aweze kujihakikishia nafasi nzuri ya kuweza kusonga mbele kwenye hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kabla sijaendelea na kukujuza juu ya klabu hiyo wekundu wa Msimbazi Simba kusafiri bila nyota wake kadhaa, wacha nikwambie tu ya kwamba bwana, tunapoa nguvu kweli kweli na Data Pesa. Tupate kidogo namna ambavyo unaweza kucheza na kupata maokoto mazuri kutoka Data Pesa, alafu tarajia tena hapa. Yes, hivyo ndivyo ambavyo unaweza kucheza bwana Data Pesa na ukapata maokoto. Lakini cha kukuongezea tu kama unatumia Airtel pia ni rahisi mno. Ingia kwenye menyu yako ya kimiamala, alafu utachagua namba 5 lipa bili. Baada ya hapo utachagua namba 6 bwana, michezo ya kubashiri. Utachagua namba 1 betting, utaweka nambari 41 kisha kiasi cha pesa kifuatiwa na kumbukumbu namba ambayo ni neno data. Baada ya hapo ingiza namba yako ya siri ili kutuma muamala wako bwana, alafu unasubiri draw ichezeshwe ili uweze kupata maokoto kuanzia shilingi 50,000 za Kitanzania na kuendelea. Niko na ndugu yangu hapo Katalambula, Yusuf, uko vizuri bwana?
Mm. Nipo poa.
Mnyama amesafiri, umeona?
Mnyama amesafiri na nyota wake kadhaa.
Ndio.
Nimeona nyota wawili wanakosekana katika safari ambayo ilianza alfajiri ya leo.
Sawa, mimi nataka tuanzie hapo hapo. Ukitazama nyota wawili ambao wamekosekana ni golikipa bwana Ayub Lakred, ni miongoni mwa wachezaji muhimu kweli kweli.
Sahihi.
Mchezo wa mwisho aliwasha moto na moto kaonekana, alikuwa man of the match kwenye ule mchezo.
Ndio, ndio. Yeah.
Lakini pia hata ukitazama mchezaji Onana amekuwa na kiwango bora pindi anapopata nafasi toka aingie kikosini mwalimu Benchikha, na yeye pia hayupo kwenye hiki kikosi. Onana yeye inasemekana anasumbuliwa na matatizo hapa na pale, lakini Ayub Lakred kadi tatu za njano zinafanya na kosa huu mchezo.
Yeah.
Unadhani hawa wachezaji wana umuhimu kiasi gani na Simba itaathirika vipi kukosa hawa nyota?
Kwenye swala la umuhimu, wachezaji wana umuhimu mkubwa sana, lakini kwenye swala la kuathirika hapo bado natunza maneno yangu kwa sababu naona kuna usajili mpya ambao umeongezeka.
Ndio. Okay. Ndio. Yes.
Tukirudi katika swala la wana umuhimu kiasi gani, rejea kwenye mchezo wao wa mwisho waliocheza dhidi ya Wydad Casablanca.
Ndio.
Hawa ndo wachezaji ambao walikuwa na kiwango bora kuliko wachezaji wote.
Okay.
Unamzungumzia Ayubu Lakred ambaye alifanya save nyingi sana.
Ndio.
Unamzungumzia pia Willy Essomba Onana ambaye magoli pekee yote mawili alishinda yeye. Katika ule mchezo ulivyomalizika, tuliona hata mashabiki wa Simba wengi ambao walikuwa wamemkatia tamaa Onana pamoja na Ayubu Lakred walinyanyua mikono wakasema kweli mpira ni, na wakarejesha matumaini na wakaamini mpira ni mchezo wa muda na muda ulikuwa umefika.
Okay. Na wakarejesha tena matumaini. Okay, swadakta. Ndio.
Kukosekana kwa Ayubu Lakred tayari ipo faida, amerudi Aishi Salum Manula ambaye ndiye kipa namba 1 na ndiye kipa ambaye alicheza kwenye mchezo wa dhidi ya ASEC Mimosas msimu uliopita katika kombe la shirikisho.
Ndio. Okay.
Kwa maana ipo faida hapo ya Aishi Salum Manula.
Ndio.
Lakini pia kukosekana kwa Willy Essomba Onana, wameingia wachezaji kama Koblani ameingia hapo, lakini mchezaji kama Pao Marjobe naye ameingia na tayari wameanza kuonyesha walau kile ambacho walikuwa nacho.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wanaweza wasiathirike sana kukosekana kwa hawa wachezaji wawili, lakini kwenye swala la umuhimu ni wachezaji wa muhimu sana ambao wanaenda kuwakosa na ndio wachezaji ambao walikuwa na kiwango safi sana katika msimu uliopita.
Okay.
Lakini bado squad yao Simba inaridhisha, kwa maana katika eneo la goalkeeper ndio huyo yupo Aishi Salum Manula.
Yeah.
Nimeona Ali Salim naye amesafiri, lakini pia nimemuona Hussein Abel naye amesafiri. Lakini katika eneo la winga ambao anacheza Onana, Clatous Chota Chama amerudi katika ule ubora wake ambao Chama amemzoea na ndio mechi zake hizi Chama.
Yes. Yeah.
Rejea katika Mechi ambazo Simba anahitaji kufuzu kwenda hatua inayofuata, Chama ndio anakuwa mwamuzi.
Ndio. Yes.
Dhidi ya Nkana Red Devil, Chama anashinda goli la tatu. Dhidi ya AS Vita mara ya kwanza wanaingia robo finali, Chama anashinda goli katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yeah. Okay.
Lakini pia dhidi ya Horoya katika ushindi wa goli 7 Chama anapiga hat-trick. Kwa hiyo Chama amerudi na amerudi Chama yule mwenye ubora ambaye kwa sasa mechi zake mbili za nyuma alizocheza na goli 2 na assist 2. Kwa hiyo kwa upande wa Willy Essomba Onana anaweza akaanza Clatous Chota Chama na bado Simba akawa bora. Ukija upande huko wa pili, katika winga kule Kibu Dennis, Luis Jose Miquissone bado wapo katika fomu yao nzuri, lakini hapo kati pia yupo Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo kukosekana kwa wachezaji wawili sioni Simba ikiathirika sana, ingawaje pia vipo vitu vidogo ambavyo vinaweza kukosekana kutoka kwa wachezaji wawili ambao wanawakosa.
Yeah. Ndio. Bana, viko vitu vidogo ambavyo vinaweza kukosekana kulingana na hao wachezaji wawili ambao wanakosekana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Yusuf Katalambula, mimi nataka tuangalie Mwalimu Benchikha, wewe au unaona kwa nyakati ambazo amepokea simu, kikosi kipi ambacho amekisajili, Simba inaweza kubadilisha matokeo yale ambayo waliyapata mara ya kwanza dhidi ya ASEC kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Naam.
Ngoma ilitai bwana kwa sare.
Bado na imani kubwa sana na mwalimu Benchikha.
Ndio.
Uzuri wa Benchikha mara kadhaa amekuwa akionyesha ubora wake pale ambapo watu wanakuwa wamekata tamaa.
Yes.
Wakati yupo USM Alger anacheza dhidi ya Al Ahly kwenye kombe la Super Cup, watu wengi waliamini kwamba Al Ahly anaweza akashinda ule mchezo.
Okay.
Lakini mwalimu Benchikha akaingia akazitumia vizuri dakika 30, akaweza kupata goli, akaweza kuzuia mpaka mwisho wa siku anakuja kuwa bingwa.
Ndio.
Lakini rejea mwaka mmoja nyuma wakati upo na RS Berkane, anaenda kucheza fainali kwenye kombe la Super Cup dhidi ya Wydad Casablanca ambaye alikuwa bingwa msimu ule, alimfunga Al Ahly.
Ndio.
Umeona pia aliweza kupata matokeo akachukua lile kombe. Kwa hiyo mwalimu Benchikha naamini sana kwenye mbinu zake.
Okay.
Tumeona hata Simba wakati inatoka kwa mwalimu Kadena ambaye ni goalkeeper, ni kocha magolikipa, katika mchezo wa kwanza dhidi ya ASEC alikuwa mwalimu Daniel Kadena na Suleiman Matola.
Yeah. Yeah.
Tumeona jinsi walivyocheza.
Okay.
Watu wengi walilalamika kwamba Simba haikuwa bora. Lakini timu anakuja anapewa mwalimu Benchikha, hajaongezeka mtu yoyote, ni wale wale, lakini umeona jinsi alivyocheza kule Morocco mpaka Wydad anakuja kupata goli dakika za jioni, lakini baadaye anakuja kurudi huku anapata ushindi wa magoli 2-0.
Ndio.
Kwa hiyo naamini kwenye mbinu za Benchikha, na mimi bado na hapa nafasi Simba anaweza akafanya chochote kule, ingawaje bado mchezo ni mgumu sana.
Ndio. Sawa. Kwa mtazamo wako ukitazama kikosi cha Simba na kikosi cha ASEC, mchezo wa kwanza ulitai kwa sare. Mchezo huu je, unaweza kuona Simba ikipata matokeo na kufufua upya matumaini ya kutwanga robo fainali kwa msimu huu?
Ni mchezo ambao naweza nikasema kama una mtego fulani, kwa sababu kinara wa mabao wa CAF Champions League ambaye anatoka ASEC, namzungumzia Sankara, tayari ameondoka kunako klabu hiyo.
Ndio.
Lakini pia ASEC wamefanya baadhi ya sajili na bado kutokana na hatupati nafasi ya kuiona ligi ya Cote d'Ivoire, kwa hiyo tunashindwa labda kujua hawa wachezaji ambao wameongezeka wana ubora kiasi gani.
Ndio.
Lakini pia ASEC wao nao tayari wana pointi 10, kwa maana bado mchezo huu Simba anautaka zaidi kuliko ASEC Mimosas.
Yeah.
Kwa hiyo sijajua mwalimu ataingia na plani gani. Pengine labda mwalimu anaweza akaingia na plani ikawa kuicheza mechi kikawaida, lakini Simba plani yake namba 1 ni kuhakikisha anapata matokeo.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo nafikiri huu mchezo tunaweza tukauzungumzia kwa namna ambavyo sisi tunataka, lakini mchezo unapoanza dakika 10 tu za mwanzo unaweza ukaelewa mwalimu Benchikha anataka nini, lakini pia mwalimu wa ASEC anataka nini, na mwisho wa siku matokeo utakuja kuyapata pale.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ni mchezo ambao tunahitaji sana kutunza maneno yetu ili tuone nini ambacho kinaenda kutokea.
Kwa ndio. Okay. Kwa Mwalimu Benchikha, lakini toka tu na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Bana, kikosi cha Simba kinabadilika ama bado hakijaonyesha mabadiliko yote?
Kuna kitu ambacho anakitafuta mwalimu Benchikha, na kitu hiki mara nyingi sana makocha wengi wanapata faida kukipata kwenye pre-season, kwa maana kwenye maandalizi ya kujiandaa na msimu mpya.
Ndio. Yeah. Yes.
Unaweza ukasema labda mwalimu Benchikha alipata mwezi mzima kuandaa timu bado hajakamilika. Si sahihi, kwa sababu wakati anapata huo mwezi mmoja kuna baadhi ya wachezaji wake ambao walikuwa wameenda AFCON ambao pia walikuwa na umuhimu, kuanzia kina Issa Manula, Henock Inonga, Clatous Chota Chama, Kibu Dennis na baadhi ya wachezaji wengine kama Mohamed Hussein.
Ndio. Okay. Pamoja naye Nonga, yes.
Kwa hiyo alipata nafasi hiyo Akaitumia vizuri katika Kombe la Mapinduzi, na ndio maana tukawa tunaiona Simba ambayo ilikuwa akitumia wachezaji wake katika Kombe la Mapinduzi, lakini bado hakupata faida hiyo kwa 100% kwa sababu baadhi ya wachezaji wake kama sita hivi ambao pia ni muhimu sana kwenye kikosi chake, first 11 yake wamekosekana.
Yes.
Kwa hiyo mwalimu Benchikha bado anaendelea kukusanya pointi tatu, haijalishi amecheza katika ubora kiasi gani au amecheza katika udhaifu kiasi gani, lakini muhimu anachukua pointi tatu, lakini pia wakati huo huo bado anaendelea kuijenga timu yake kuona nani ni sahihi.
Okay. Ndio.
Tumeona mwalimu Benchikha alianza na Pao Marjobe, akaja akaanza na Fred Michael huko akiangalia kwamba katika eneo la ushambuliaji nani ni bora kati ya hawa, lakini baadaye akaja kucheza na force number 9 Clatous Chota Chama.
Ndio.
Kwa hiyo mwalimu Benchikha kuna kitu ambacho bado anaendelea kutengeneza kwenye Simba, na pengine labda hata katika mechi ya ASEC Mimosas pengine anaweza akaingia na kosa ambacho mimi na yeye hatukitarajii.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo yeye ndo mwalimu na anajua nini ambacho anakitafuta, na hiko ambacho amekiuliza ni sahihi, bado anatafuta first 11 yake. Na pengine tunaweza tukaona labda Simba hii kwa msimu ujao kama bado ataendelea kuwa naye, tunaweza tukiona timu ambayo ikiwa haibadiliki mara kwa mara. Lakini sasa hivi kile ambacho anakifanya, angekuwa kocha yoyote angefanya kile ambacho yeye anakifanya. Tuliona hata kocha Nasreddine Nabi wakati upo Yanga, kuna baadhi ya mechi unamuona alikuwa anamtumia Nkana, alikuwa akibadilika badilika mara kwa mara na wachezaji walikuwa wakimpa kile ambacho anakitaka.
Okay. Yes.
Kwa hiyo tusubirie naye tuone Benchikha kile ambacho anakitafuta, akijipata naweza pia tukaona soka ambayo anatumia kwa wachezaji ambao yeye anaona first 11. Lakini kwa sasa hivi mchezaji yoyote kwenye kikosi cha Simba ana nafasi ya kucheza mbele ya mwalimu Benchikha.
Ndio. Bana, mchezaji yoyote kwenye kikosi cha Simba na nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha Mwalimu Benchikha. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera Brian James. Nilikuwa naye hapa Yusuf Katelambula. Moja kwa moja tukurejesha kwake Brian James kwa ajili ya kuonyesha namna ambavyo unaweza kucheza Data Pesa na ukapata maokoto. Kwa heri.